Hivi ndivyo ambavyo wasanii mbalimbali wameendelea kujitokeza nyumbani kwa marehemu Dida Shaibu kuendelea kutoa mkono wa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kufikwa na msiba huo mzito, kuweza kuondokewa na kipenzi chao huyo Dida Shaibu. Kama unavyoona hapa, wasanii mbalimbali akiwemo Nandy aliweza kuwepo hapo, Zuchu na wengineo wengi ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa mkono wa pole, kuweza kwa pole na mtoto wa Dida kama unavyomuona huyo hapo. Waliweza kumuita kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye, kuongea naye mawili matatu. Mtoto wa Dida kiukweli amejawa na huzuni sana mpaka sura imemvimba kutokana na kulia, kuweza kumlilia mama yake huyo Dida Shaibu kuondoka duniani. Hapo alikuwa akimfariji mtoto wa Dida akiwepo Zuchu na yeye akiongea mawili matatu namna gani ya kuweza kumsaidia mtoto wa Dida mpaka atakapomaliza masomo. Zuchu naye pia ameweza kuahidi kwamba yuko tayari kuweza kumsaidia mtoto wa rafiki yake huyo Dida Shaibu, kuweza kumsaidia Samira kwa kila msaada ambao Samira atahitaji, basi Zuchu yuko tayari kuweza kutoa msaada huo. Hapa ni nyumbani kwa kina Dida maeneo ya Sinza, kwa Shekilango ndiko msiba ulipokuwepo, na ndugu marafiki wameendelea kuwepo hapo kwa ajili ya maombolezo. Bado wameendelea kuomboleza kwa sababu jambo hili ni zito sana. Msiba wa Dida umeweza kuwagusa kila mtu na hawawezi kusahau kirahisi rahisi, lazima waweze kumkumbuka milele kutokana na mazuri yake ambayo Dida alikuwa akiyafanya. So bana, kama unavyoona hapa mastaa mbalimbali ambao hawakuweza kuhudhuria mara ya kwanza msibani katika mazishi ya Dida wameendelea kufika hapo nyumbani kwa kina Dida kuendelea kuwapa pole ndugu wafiwa, marafiki na jamaa wa karibu wa Dida Shaibu. Kama unavyomuona hapa, Zuchu aliweza kuwasili hapo akiwa ameambatana na wasanii mbalimbali kuendelea kumpa pole mtoto wa Dida Samira kuweza kufikwa na msiba huu mzito, mama yake kuondoka duniani. Angali bado ni binti mdogo aliyehitaji mapenzi ya mama, lakini leo hii Samira hatomuona tena mama yake huyo kipenzi Dida Shaibu, Dida kipenzi cha watu kuweza kuondoka duniani, kuacha pigo kubwa kwa ndugu, marafiki na jamaa wa karibu. Kama unavyomuona hapa Mama Dangote na yeye mpaka uso umemvimba kutokana na kulia katika msiba wa Dida. Na pia ameweza kufika hapo pamoja na mtoto wake huyo Esma Platnum, waliweza kuonekana wakiwa pamoja wakiwa katika maombolezo mazito, maombolezo hayo ya kuondokewa na rafiki yao huyo kipenzi. Kumbuke kwamba Dida na Mama Dangote walikuwa ni marafiki kwelikweli, walioshibana, walionekana maeneo mbalimbali wakiwa wenye furaha enzi za uhai wa marehemu. Mama Dangote anasimulia kwamba hatosahau kabisa. Na Mama Dangote anasema kwamba akifumba macho anaona taswira ya rafiki yake huyo kipenzi Dida. So bana hatoweza kumsahau kabisa katika maisha yake kutokana na yale ambayo waliweza kuyafanya pamoja enzi za uhai wa Dida. Jambo hili ni kubwa sana na limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Pia Mama Dangote hakusita kusema kwamba yuko tayari kumsaidia mtoto wa Dida kwa kila ambacho mtoto huyu atakihitaji, basi yuko tayari kuweza kuvaa dhamana hiyo kwa ajili ya kuweza kumuonyesha upendo mtoto wa Dida kwa hichi kipindi ambacho mtoto huyu anapitia. Kiukweli ni majonzi makubwa, mtoto mpaka uso na yeye pia umeweza kumvimba kutokana na kulia kuweza kumlilia mama yake huyo Dida Shaibu. Hapa ni baadhi ya wasanii wakiwa wanamfariji mtoto wa Dida Samira kuweza kupata faraja kutoka kwa marafiki, ndugu wa karibu wa Dida ambao walikuwa wakiishi pamoja vizuri enzi za uhai wa marehemu huyo mama yake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa. Ndugu marafiki wa karibu akiwemo mastaa mbalimbali wameendelea kufika hapo nyumbani kwa kina Dida kuendelea kumpa mkono wa pole mtoto wa Dida Samira, kuendelea kumfariji kwa hichi kipindi kigumu ambacho anachopitia kuondokewa na mama yake huyo kipenzi Dida Shaibu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.